Tumetazama historia yake vizuri, kumtambua mdudu nyuki, safari yake, maisha yake mpaka ambapo anafikia hatua ya kupotea.
Ndio. Ndio.
Tuangalie umuhimu wake awa nyuki.
Umuhimu wa nyuki kama nilivyosema mwanzo kabisa, kunayo faida kubwa ambayo wengi hatuifahamu, ambayo inatokana mbali na mazao anayozalisha. Nyuki anafanya kazi kubwa ya uchavushaji. Mimea yote tulionayo duniani, nyuki ni mdudu ambaye Mungu alimpa uwezo mkubwa wa kuchavusha.
Pollination.
Asilimia 85, tafiti zinasema asilimia 85 ya mimea yote iliyoko duniani inachavushwa na nyuki. Sasa hebu angalia zile asilimia 15 tu ndo zinachavushwa na wadudu wengine na aiza na upepo, lakini asilimia 85 anafanya nyuki. Sasa ikitokea, kuna tafiti inasema ikitokea nyuki wote wakafa duniani, nyuki wote wakafa, nyuki wote wakafa, tuna miezi 6 tu ya kuishi dunia nzima.
What if itakuwaje? Bwana, mimi naenda kuwatengenezea ulinzi nyuki bwana. Haiwezekani, siwezi kubaki hapa. Sasa miezi 6.
Ndio.
Sasa unacheka nini mzee wangu?
Nimefurahi tu maamuzi yako. Ni uoga tu.
Sio uoga. Kwa
Sasa kaa kwanza.
siwezi kukaa. Lazima tuwatengenezee jeshi nyuki tuwalinde. Ikitokea nyuki wote wamekufa
Wote duniani, wote wamekufa,
tuna miezi 6 ya kuishi.
miezi 6 tu.
Kaka, mimi naenda kuwapa ulinzi nyuki.
Yapi ambayo yanahatarisha maisha ya nyuki?
Yanayohatarisha maisha ya nyuki ni shughuli zetu, sana sana shughuli zinazopelekea kwenye uharibifu wa mazingira kama uchomaji mikaa, ukataji mbao, kwa sababu unavyochoma moto inapelekea kuua makundi yetu.
Makundi ya watu naenda kudili nao hao.
Ndio.
Lakini pia unavokata mbao, unavokata miti, yani unawapunguzia wao malisho na sehemu ya kuishi. Kwanza wanakosa malisho, lakini pia sehemu ya wao kuishi inakosekana. Na makundi mengine yanayopelekea nyuki kupotea duniani ni shughuli za kilimo zinazotumia dawa, viuatilifu. Nazo zina, kwa sababu nyuki akichukua ile sumu, sumu imekusudiwa kuua mdudu. Nyuki naye anakuwa anafuata yale maua
Kwenda kufanya uchavushaji.
kwenda kufanya uchavushaji, lakini kuchukua yale maji matamu matamu akatengeneza asali. Sasa inategemeana na kiwango cha sumu kilichoko hapo. Nyuki akienda pale akichukua yale maji, ile sumu inaweza ikamuua pale pale, au akafanikiwa kupeleka yale maji kwenye asali, akifika atengeneza asali ambayo sio bora, na baadaye anaweza akafa.